Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tunafanya sikukuu ya watakatifu Filipo na Yakobo Mitume. Yakobo alikuwa ni mtume ambaye alihubiri katika kanisa la Yerusalemu. Alikuwa askofu wa Yerusalemu, alihubiri muda mwingi katika kanisa la Yerusalemu. Lakini tusisahau pia Yakobo ana barua yake katika Agano Jipya, na barua hii amesisitiza kuhusu imani na matendo. Hataki watu wenye imani tu ambao hawatendi, anataka imani iambatane na matendo. Na Filipo mtume yeye alihubiri katika Frigia, Asiria na Ugiriki. Na huyu tunakumbuka katika somo la Injili ya leo anamuuliza Yesu kwamba tuonyeshe Baba atutosha. Na Yesu anatoa fundisho kwamba aliyemuona yeye amemuona Baba, kwa sababu Yesu yupo ndani ya Baba na Baba yupo ndani ya Yesu. Lakini tusisahau pia Filipo ndiye aliyembatiza yule afisa wa Ethiopia, na baada ya kumbatiza Filipo akachukuliwa na Roho Mtakatifu akaenda kuhubiri sehemu nyingine. Lakini tunachoambiwa katika mapokeo Filipo pamoja na mtume Bartolomeo walikufa kifodini, walisulubishwa kichwa chini miguu juu. Na tunaambiwa kwamba Filipo aliendelea kuhubiri hata akiwa pale msalabani, akiwa msalabani miguu juu kichwa chini, aliendelea kuhubiri mpaka mwisho. Ndugu zangu wapendwa, hawa mitume tunaowaadhimisha leo, Filipo na Yakobo, hawa kwa kweli walikufa kifodini. Yakobo alikufa kwa kupigwa mawe na Filipo akiwa pamoja na Bartolomeo walisulubiwa kichwa chini miguu juu. Ndugu zangu, hii ni imani kubwa sana kwao. Mtu kumwaga, hata Yesu alisema hakuna upendo mkubwa kama mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Kweli kwamba hawa mitume walijitoa roho na mwili katika kuhakikisha kwamba injili ya Yesu inasonga mbele. Ukijaribu kucheki hawa mitume, historia yao ya imani kwa kweli haikuwa nzuri sana, kwa sababu mwanzoni kama walikuwa imani haipo hivi hivi, lakini Yesu aliwasaidia. Na katika somo la kwanza tumemsikia Paulo akimtaja Yakobo kwamba ni miongoni mwa mitume ambao Yesu aliwatokea moja kwa moja. Yesu aliwatokea moja kwa moja, maana yake aliongezea imani, aliongezea imani. Kumbuke hata Paulo mwenyewe alipotokewa na Yesu moja kwa moja alibadilika kabisa, akawa kiumbe kingine tofauti. Ndugu zangu, na sisi pia kuna wakati pia imani yetu kwa Yesu inakuwa sio kubwa sana, ni pengine ni kigeugeu yenye maswali mengi, lakini tumuombe Yesu leo ambaye tunakutana naye moja kwa moja kwenye Ekaristi Takatifu atubadilishe kama alivyobadilisha kina Filipo mpaka akafa kifodini, kama alivyobadilisha kina Paulo ambao walikuwa wanawatesa watu wakaongoka moja kwa moja. Na sisi tunapokutana na Yesu moja kwa moja tubadilike, tuwe viumbe vipya, tuonyeshe imani, tusiwe watu wa mashaka mashaka, watu wa kuogopa ogopa, watu wa kutishiwa na uchawi, sijui utalogwa, tunaogopa, tunashindwa hata kulala. Tuwe watu wenye imani, tujue kabisa tunapokutana na Yesu, Yesu ana nguvu ya ajabu. Yeye anaweza kutenda mambo ambayo kila mtu atashika mdomo na kushangaa. Ndugu zangu wapendwa, tuwaombee pia wale ambao kama Mtume Yakobo alivyohubiri kwa msisitizo kwamba imani na matendo. Siku hizi pengine tumekuwa watu wa imani ambayo haina matendo. Sisi hii inakuwa ni mfu kwa kweli. Kwamba tunakuwa watu wa maneno mengi, wa kuongea mazuri sana kuhusu imani, lakini hatutendi. Lakini pia tujiombee wale ambao tunaanza imani kwa moto moto, lakini ikifika mahali tunafifia, na tunakuwa kama taa iliyokosa mafuta. Turudishe tena ule umoto moto wetu, ile spiriti ya kupenda kusoma maandiko, ya kupenda kusali. Kuna watu walipokea imani kwa moto moto sana, wengine wanasali, wanasoma Biblia, wanampenda Mungu, lakini sasa hivi yani umeingia uvivu na usingizi ambao hata unatoka wapi? Yaani mtu hata kusikia mambo ya Mungu hauna tena ule moto moto, ule uchangamfu wa kupenda jumuiya, wa kupenda mambo ya Mungu umezima, yaani uko tu wa kufifia fifia. Tujiombee ile roho ya imani iweze kuamka na kuendelea kusonga mbele na hata kutoa maisha yetu kama mitume walivyotoa maisha yao kwa ajili ya Yesu. Tusisahau na sisi kutoa muda wetu, kazi zetu, fedha zetu kwa ajili ya kuhakikisha kabisa injili ya Yesu inaenda mbele. Nakutakia siku njema.